Ndiyo iliyokuwa taswira kamili tulipozuru shule ya msingi ya Madibwani juma moja lililopita, ambapo wanafunzi wa madarasa mawili tofauti hulazimika kutumia chumba kimoja, wanafunzi pia kukaa chini kutokana na ukosefu wa madawati.
Pale kwa mfano walimu huko wameingia na huko wameingia. Sasa hujui msikize wa 6 wala msikize wa class 5. Ndio hivyo, ndio maana watu watatizana hapo darasani.
Na sio hayo tu, kilichotuacha vinywa wazi ni kwa Madibwani haina vyoo na utumizi wa misitu kwa wanafunzi kwenda haja kuu ni kama ibada kwao.
Mambo ya kujisaidia msituni hapa kwetu sasa imekuwa ni kama kawaida.
Ziara yetu shuleni hapa ikabadili mkondo wa mambo. Sasa shule hii imefungwa na Wizara ya Afya kwa muda usiojulikana. La msingi ni kutokana na ukosefu wa vyoo, ukosefu wa madarasa ya kutosha, pamoja na wanafunzi kukaa chini wanapodurusu vitabu. Hali hii ikiwaweka wazazi katika njia panda wakikosa la kufanya.
Watoto ni kwamba wameketi nyumbani kwa ajili walisikia shule imefungwa na akastopishwa nyumbani.
Mtoto wa shule hawezi kuwa utakaa naye pamoja ukasema usiende kwa toilet. Anaweza kuenda kule, kumbe mwalimu amekaa, alafu kukatokea maafa fulani.
Hii ni licha ya waziri wa elimu kaunti ya Kwale Mangale Munga Chiforomodo pamoja na vibaraka wake katika mtandao wa kijamii wakipuuzilia mbali taarifa ya awali kuwa shule hiyo haina vyoo, licha ya shule za msingi kutokuwa jukumu la kaunti. Na uko Nandi, shule ya msingi ya Kabongi Muslim iliyoko katika eneo bunge la Aldai inakumbwa na masaibu kama hayo ya Madibwani baada ya mvua kubwa na upepo mkali kung'oa paa la madarasa, baadhi ya wanafunzi wakilazimika kusoma chini ya miti huku wengine wakisongamana ndani ya madarasa machache.
Mwaka jana mwezi wa 8 baridi ilichukua madarasa 6. Wakati ambapo mvua inanyesha kuanzia asubuhi mpaka jioni, hiyo darasa huwa wanapata matatizo nyingi sana. Tafadhali viongozi ambao tuliwachagua mkuje mtuokoe.
Tukirejea Madibwani, hazina ustawi eneo bunge la Matuga iliahidi kutoa fedha za kugharamia ujenzi wa vyoo vya shule hii, na ingawa ujenzi umeanza, wanafunzi wangali nyumbani.
Commitment ya mbunge Mheshimiwa Tandaza ilibidi atenge 200,000 na Senator Boy naye akaweza kutop up kwa 50,000 na naona shimo linaendelea.
Na lazima choo kichimbwe watoto ili warudi shule kwa haraka sana.
Shule hii ya Madibwani itaendelea kufungwa hadi pale wahusika watakapojenga vyoo. Nikigitonga, runinga ya Citizen kutoka shule ya msingi ya Madibwani, kaunti ya Kwale.